Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lahu al-qabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darasa la tafsir, tukiwa tumeanza katika darasa lililopita utangulizi katika Surat Al-Waqi'a, na tukasema sura kama hii ina jina moja peke yake ambayo kwamba ni Al-Waqi'a, na limethubutu katika hadithi zaidi ya moja kutoka kwa Mtume, kutoka kwa masahaba kuitwa kwa jina kama hili. Na tukasema hili ni moja katika majina takriban 80 yaliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, majina ya siku ya Kiyama na sifa zake, likiwa kila moja lina maana yake kutokamana na angle ama angle ya siku kama hiyo, kwa sababu ni siku kubwa adhimu. Kwa hivyo kila moja likawa linajulisha maana kwa upande wake. Lakini tukaashiria vile vile kuwa zile amarat, alama za Kiyama nyingi zimedhihiri kuonesha kuwa kimekaribia sana, na hili ni jambo muhimu ambalo kwamba umma umeliwacha, lakini ni moja katika misingi ya dini ambayo kwamba tunafaa tuijue. Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika shakli ya mwanadamu akionekana kama mgeni, shadidu bayadhi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, amevaa nguo nyeupe pepepe, nywele nyeusi tititi. Sayyidina Umar asema la yura alayhi atharu safar, haonekani na athari ya safari kabisa, anawiri kabisa. Wala yaarifuhu minna ahad, hakuna yoyote anayemjua kati yetu. Yani sura ni geni, alama ya safari hana. Nani bwana? Kamuuliza Mtume maswali, kamuuliza mal islam, mal iman, mal ihsan, kisha kamuuliza ma amaratu saa. Alimuuliza mal islam, ni upi Uislamu? Mtume akamjibu. Akamuuliza mal iman, Mtume akamjibu. Mal ihsan, akamjibu. Ma amarati saa, ni zipi alama za kiyama? Kwa hivyo tukashika Islam kwa namna ilivyojibiwa na Mtume, ikashughulikiwa na ilmu ya fiqihi, tukaelezwa vipi tutaswali, yanayofungamana na swala, zaka, saumu, haji, yakawepo katika Islam. Mal imani ikashughulikiwa na maulama wa tauhidi na aqida, kukaelezwa Mungu, sifa zake na ma yastahil, ma yajib, yote. Kisha mal ihsan ikashikwa na maulama wa suluk, namna gani mtu ataitengeza roho yake, ataisafisha. Lakini kuna na hili swala la nne ambalo kwamba mara nyingi halizungumzwi. Sasa Mtume hakuuliza mambo matatu peke yake. Mtume ameuliza mambo mangapi? Manne, kuonesha kuwa umuhimu ulioko katika mal islam kidini ndo umuhimu huo huo ulioko katika ma amarati saa. Sababu maswali aliyoulizwa ni huyo huyo, aliyeuliza ni huyo huyo, aliyeulizwa ni huyo huyo, na maswali yamekuja kwa pamoja yote. Kwa hivyo Sayyidina Jibril alayhi salam, kama ilivyobainishwa mwisho wa hadithi kuwa ni yeye aliyekuja kuuliza maswali, Katika maswali aliyouliza, ma amarati saa, ni zipi alama za kiyama? Na Mtume akamjibu si mada yetu, ne? Kutaka kuonesha kuwa kuna umuhimu katika kuzifahamu hizi amarati za kiyama. Kujua ni lini kitasimama, hiyo ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa ila akhir al-aya. Na wala si kazi yetu kama tulivyobainisha katika darasa lililopita kwenda kufanya tahdidi ya wakati. Si manhaji yetu kusema sijui 2050 kitasimama kiyama. Usiende huko kabisa. Lakini zimeonekana alama, kuna karibia, naam, unaweza kusema kimekaribia na alama zake nyingi zimeonekana. Taib, ikiwa sifai kushughulishwa na kutafuta lini kitasimama, nishughulike na lipi? Shughulika na lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule Arabi bedui alipokuja kwake akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa? Ya Rasulullah, kiyama kitasimama lini? Aliulizwa ili swali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mata ni suala ani zaman, ni kuuliza zama, yani atakujua wakati gani, atakujua ule wakati wa kusimama kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomwambia, alimuuliza swali, wa madha a'dadta laha? Hakumjibu kitakuwa lini, mwambia wewe umekiandalia nini hicho kiyama? Uko ready nacho? Umeshajiandaa? Uko tayari? Kwa hivyo hili ndio la kushughulikiwa. Madha a'dadna laha, mimi na wewe sisi tumekiandalia nini hicho kiyama. Lakini muhimu kuzijua zile sifa ama zile amarat ambazo kwamba zimezungumziwa katika ahadithi mbalimbali, na kujua maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali kama hizo, yani pindi zitakapotokea hizo amarat, ni njia ipi unayofaa kuishika, ni msimamo upi unaofaa kuwa nao ili usalimike, wafaa kufanya nini. Hayo yameelezwa na hii ni ilmu nzima ambayo kwamba imetungiwa mpaka vitabu na maulama, inajulikana kama ilmu ya amarati saa ama ilmu ya fiqh tahawulat. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a. Naam, litakapotokea hilo tokeo. Tumesema Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekipangia ama aliyepangilia kiyama na aliyefanyia tahdid wakati ambao kwamba litatokea tukio kama hilo. Lakini katika binadamu kuna wale ambao kwamba hawaamini kama kuna kitu kinaitwa kiyama, wala maisha baada ya kufa, wala kuna kitu chaitwa kufufuliwa na kwenda kufanyiwa hisabu. Hawana imani kama hiyo. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anahakikishia kuwa liko ni kutokea tu, bado wakati wake, lakini ni waqia, litatokea. Lakini subiri tu hapa, idha waqa'at, pale litakapotokea. Kule kwengine ametuambia ata amrullah, imefika, kimefika kiyama. Naam, pengine mtu atasema lakini hakijafika, mbona akasema kimefika? Maulama wanasema huu ni uslubu wa kuonesha kufika kwake ni uhakika na muda uko karibu. Ata amrullah, huu ulimwengu ushapitwa na muda mkubwa sana. Huu ulimwengu tulioko ndani yake, wewe jiulize, ikiwa hapa mpaka Sayyidina Isa ni miaka 2026. Haya, na Sayyidina Musa alikuwa kabla yake kwa miaka 1000. Hiyo ni miaka 3026. Haya, rudi mpaka kwa kina Sayyidina Idris, mpaka kwa kina Sayyidina Adam. Hiyo ni miaka mingapi? Na ukifika kwa Sayyidina Adam haimaanishi ndo mwanzo wa ulimwengu. Tutakatwe makini hapa.
Ni mwanzo wa bashari, si mwanzo wa ulimwengu. Bali baadhi ya maulama wanatuambia mwanadamu ndio kiumbe cha mwisho kupatikana katika ulimwengu. Yani hata hawa wanyama azakumullah, sijui kina mbuzi, kondoo wako kabla yetu. Hata hawa wadudu, kina mdudu sisimizi huyo chungu yuko kabla yetu, wapo miaka mingi kabla yetu. Bali wakatuambia kuna viumbe vingine ambavyo kwamba vilipatikana kabla yetu. Kulipatikana viumbe vinavyojulikana kama alhin, kukapatikana albin, kisha ndo kukaja aljin. Sasa hawa alhin na albin wengi katika maulama watuambia waliisha, walimalizika, yani walileta ufisadi katika ardhi, wakamwaga damu sana, wakaja jin wakapambana nao mpaka wakawamaliza. Kwa hivyo wakabaki nani? Jin na ins, mwanadamu. Wengine wakwambia hawajaisha, wapo, lakini wako wapi? Wana sehemu zao wako. Na pale na hapa ndo mara nyingi huja yale maswali ya leo nikisoma katika habari, rais wa Marekani anasema karibuni tuta release ripoti kuhusu vile vyombo vilikuwa vikirukaruka UFOs, maana kulikuwa kunaonekana vyombo tu vinaruka katika wingu wa Amerika. Vingine vilipatikana mpaka nchi ya jirani hapa Zimbabwe. Watoto wa shule wakilikiwa na chombo kilitua shuleni, vikatoka viumbe viwili vya kimaajabu, na watoto wasemi uongo, na walipoulizwa mpaka wakachorwa, ikajulikana si shakli za kibinadamu, shape ni ile ile kama kisahani. Je, ndo hao hao kina albini na alhin? Allahu aalam. Lakini pana maswali mengi hapo hapo ndani yake. Kwa hivyo ulimwengu umepatikana kwa muda mrefu sana huko mbele, kuonesha hapa palipobaki ni padogo sana kwenda kuisha. Kwa hivyo wukuu haina mahala, itapatikana, kupatikana kile kiyama, lakini lini? Allah ndiye anajua. Nyie subirini tu kitakapopatikana. Na tumeashiria kuwa waqa inajulisha uzito, ina maana ya jalal katika matumizi ya Al-Quran Al-Karim, isipokuwa katika aya moja tu, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut. Mwenyezi Mungu anasema faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Hapo kumezungumzwa thawabu, huyu thawabu yake yani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sehemu pekee waqa'a imekuja kwa maana ambayo kwamba haina ule uzito, lakini kwingine kote utaona inakuja kwa maana uzito. Kwa hivyo ni siku si ya kawaida, ni siku nzito nzito sana, kama tutakavyokuja kuona huku mbele baadhi ya sifa zake Mwenyezi Mungu akituambia idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa ila akhir alayat. Na kwa sababu siku kama hii kuna watu wanaikadhibisha, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya pili, laysa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna mwenye kuikadhibisha siku itakapotokea siku kama hii. Hii lam laysa liwaqa'atiha, wanasema ni lam ya india, kama pale ukiambiwa aqima salata liduluki shamsi, yani simamisha swala wakati li, lam ya wakati. Kwa hivyo laysa liwaqa'atiha kadhiba, yani pale kitakapotokea kiyama, ili tokeo litakapotokea hakuna atakayekadhibisha. Sasa kama hakuna atakayekadhibisha, mbona kadhiba imekuja kwa taanithi, kwa dhamiri ya kike? Mbona kusema kadhibun, laysa liwaqa'atiha, akasema kadhiba. Maulama wanasema kwa sababu makusudio hapa ni nafsi, na nafsi ni muannath, Yani hakuna nafsi yoyote ambayo kwamba itasubutu kuikadhibisha. Hata wale ambao kwamba hapa duniani walikuwa wanasema hakuna kitu chaitwa kufufuliwa, hakuna kitu chaitwa kiyama, siku hiyo wakishashuhudia kwa macho yao, hakuna mtu atasubutu kukanusha. Laisa liwaqa'atiha kadhiba.
Mola Subhanahu wa Ta'ala akatupa mizani moja muhimu sana ambayo kwamba imekosekana haswa haswa katika zama zetu. Mola akatuambia khafidatun rafi'a. Hichi kiyama hichi, khafidha ni chenye kuteremsha, rafi'a ni chenye kurufaisha ama kunyanyua. Sasa swali linakuja hapa, kabla nizungumzie hiyo mizani, kiyama kinarufaisha nini? Kinateremsha nini? Kuna akwali kadhaa kwa maulama. Wengine wakatuambia ni hizi ajram, sayari zilizoko katika anga, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha shamsu kuwirat, na ayat mbalimbali ambazo kwamba zajulisha kuwa jua, sijui nyota, mwezi, siku ya kiyama zitakuwa ziko katika haraka mbalimbali, yenye zenye kurushwa, zenye kukunjwa kunjwa, zenye kunini. Kwa hivyo anasema khafidhatur rafi'a, kilichokuwa juu kitaletwa chini, kilichokuwa chini kitaletwa juu. Hii ni moja katika tafsiri za aya kama hii. Wengine katika maulama wakatuambia khafidatun rafi'a, hapa kunazungumziwa makamu za watu, ndio hii mizani tunayozungumzia. Sisi leo katika ulimwengu wetu tunapozungumzia watu wenye vyeo katika jamii, watu wenye vyeo katika jamii, katika taswira yetu binadamu kina nani? Na watu ambao kwamba hawana thamani, watu waduni katika jamii, katika taswira yetu sisi kina nani? Kabla kuja kuiona mizani ya Mwenyezi Mungu, sisi kwetu sisi yule tunayempa umuhimu, tunayemtanguliza, tunayekuwa tayari kusacrifice ama kuachilia jambo kwa ajili yake. Ndio maana nakwambia hata ukiwa barabarani uko na Suzuki Alto yako, sijui na kuna range ya pita, na wewe ndio una haki ya kupita, ambayo fanya adabu, mwache mzee apite. Mimi kisheria za barabara nafaa kupita mimi, nakwambia heshimu range. Hizi ndo mizani zetu tukizungumzia, unaona. Kwa hivyo yule ambaye kwamba astahiki kupishwa, yule ambaye kwamba akija kuleta posa, tutatangaza Kenya nzima binti yetu yuenda kuolewa kwa royal family. Yule ambaye kwamba sisi kimizani zetu, kwa daraja ya kwanza mwenye senti, mwenye mali, huyu haya, kila mmoja atamsimamia, kila mmoja atamwendea mbio. Na maskini yule ambaye kwamba hana kitu chochote, au ndo tunamweka chini kabisa. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba tuwarufaisha, tuwanyanyua, na kuna wale ambao kwamba tuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, akapata bwana mmoja, akapita bwana mmoja, akawauliza, ma taudunahu fikum, huyu bwana huyu mwamhesabu vipi nyinyi kati yenu, mnamchukuliaje? Wale mabwana waliokuwa pale wakamwambia, huyu bwana hariyun idha khatab ayunkah, huyu bwana astahiki, yani akienda sehemu kupeleka posa, ataozeshwa tu huyu, yani vipimo vile tunavyovitumia katika jamii. Kataja mambo kadhaa, kisha akapita mwingine baada ya muda. Mtume akamwambia, ma taudunahu fikum, na huyu naye mnambebaje, mnamchukuliaje nyinyi kati yenu? Sema huyu akizungumza hakuna atakayemsikiliza, na akienda kupeleka posa hakuna atakayekubali kumwozesha. Yule wa kwanza mashallah, atakapopeleka posa atakubaliwa, na akisema kwamba hahitaji kusema, akohoe tu kila mmoja ataitikia. Maana mara nyingine subhanallah, Mtu amesema maneno hayana maana yote, lakini utaona watu wote wacheka kwa sababu yule alisema tu, hakichekeshi, lakini wapi? Kwa sababu ya kujipendekeza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwapa funzo maswahaba. Kwa hivyo yule ni wa kusikizwa. Ya leo hata ukiangalia katika familia tu, usiende mbali, wewe angalia katika familia yenu, mwenye pesa ndio mwenye kusikizwa maneno yake, hata kama ni mdogo kiumri, pengine wamzaa wewe kiumri, na kati yako na yeye labda kuna watoto ndugu zenu wengine watano wa sita, lakini kwa sababu ana pesa kauli yake ndio inaokwenda, ndio inaofanywa kazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona takyimu zao, mizani aliyotumia, vipimo alivyotumia, akataka kuwapa somo, akawaambia hadha khairun min mil'il ardi min dhak. Huyu wa pili huyu ambaye kwamba munamuona si wa kuozeshwa, si wa kusikilizwa, ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule wa mwanzo. Yani mfano wa kujaa ardhi wa ule wa mwanzo. Yani huyu mmoja ni bora kuliko yule wa mwanzo, na mfano wake kwa idadi ya kujaa ardhi. Allah, mtu mmoja akawa ni bora kuliko ardhi kujaa mfano yule mwingine. Lakini haya ndio wale wanasema maulama, rubba rajul, huenda mtu akawa mujhul fil ardh maaruf fi sama, huenda mtu akawa hatambulikani hapa ardhini, yani wenyewe wanasema idha hadaru lam yu'rafu wa idha ghabu lam yuftaqadu, wakihudhuria hawatambulikani, yuko tu yeye kule nyuma nyuma amekaa, watu hawana habari naye, hata akaingia katika kikao hakuna atakayemuinukia wala kumtanguliza mbele. Idha hadaru lam yu'rafu, wakihudhuria hawajulikani. Wa idha ghabu, na ikiwa hakuhudhuria, lam yuftaqadu, hawatafutwi. Kuna baadhi ya watu kama hakuonekana katika kikao zitanyanyuka simu 100 hapo, shekhe, hujafika mpaka sasa, hatujakuona. Lakini angalia hawa, tunaambiwa majhulun fil ardi ma'rufun fis sama. Hapa ardhini hakuna anayemjua, hakuna anayemthamini, hakuna anayemtambua, lakini mbinguni wanatambua makamu yake. Angalia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali radhiallahu anhuma, wakati wa khilafa Sayyidina Umar, kipindi cha haji, walitoka wakaenda mpaka kwa hujaji. Wakifika pale wakawaambia watu wote wakae isipokuwa watu kutoka Yemen wasimame. Wakasimama watu wa Yemen. Wakaambia watu wote wa Yemen wakae isipokuwa watu wa kutoka Qaran, maeneo jina la maeneo. Wakabaki watu wa Qaran peke yao wamesimama. Akasema watu wa Qaran wote wakae isipokuwa Banu Murad, kabila jina la Banu Murad. Wakakaa isipokuwa Banu Murad. Wakakaribiwa Banu Murad, wakaulizwa afikum Uwais, yuko kati yenu Uwais? Kwa nini Saidina Umar na Saidina Ali wanafanya yote haya? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwapa wasia, akawaambia, mkimpata Uwais mwambieni awaombe Mungu. Mwangalia anayetoa wasia nani kwanza? Rasulullah, ili ujue huyu bwana ametambuliwa na nani? Rasulullah ndo anawahusia. Kisha wahusia nani? Faruq hadhihi al-umma Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Al-Karrar Sayyidina Ali, masahaba wakubwa, makhalifa. Kuna daraja zaidi ya suhba baada ya utume, lakini wanaambiwa mkimpata Uwais mwambie waombe dua. Na kwa sababu wao wana hamu ya kuombewa, wana hamu ya kupata maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wana hamu ya kutimiza wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila mwaka wakija watu kufanya ibada ya haji wanakwenda wanamtafuta, kwa sababu Mtume amewaeleza akawaambia, huyu bwana ni kutoka Yaman katika maeneo ya Qaran, Na ni katika kabila la Banu Murad. Ndio maana kaitwa Uwais al-Qarani kwa sababu kutoka Qaran. Unaona? Sasa ikawa kila mwaka wanakwenda wanamtafuta, afikum Uwais. Sasa yule mkubwa wa Banu Murad alikuwa anaongoza yule msafara akamwambia hakuna mtu kwa jina hilo kati yetu. Na kweli kwa wale waliokuwa pale wakati huo hakukuwa na mtu aitwa Uwais. Lakini kisha baadaye wakakumbuka, kuna yule kijana anayetuchungia mbuzi wetu kule, jina lake kweli ni Uwais. Anambia, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini mwamtafuta mtu kama huyu? Mtu mwenyewe chizi chizi hivi, yuko kule tu, mwacha na mifugo yetu tu. Angalia mtu ambaye kwamba anatambuliwa na Mtume atafutwa na makhalifa, masahaba wakubwa, watu wamuona chizi. Ndio vipimo vyetu sisi. Unamwangalia mtu utasikia, achani naye chizi yule. Akitembea barabarani asema na nafsi yake, aseme na nafsi yake, amtaje Mungu. Ukiona mtu apeleka mdomo unaona anasema tu, ankuwa chizi, asema na nafsi yake. Lakini vipimo vyetu, na Mtume ametusahihishia zaidi ya mara moja. Kwingine akatuambia rubba ash'atha aghbara dhuti mraini madfu'in bil abwab wa madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Huenda ash'ath, mtu ambaye kwamba nywele zake matimtimu, yani zimesokotana sokotana, alafu aghbar, amejaa vumbi, mchafu mchafu. Yani ukimwona mtu kama wewe unamuona nini? Mwendazimu, sio? Mtume asema madfu'un bil abwab, yuwafukuzwa katika milango, yani watu hata hamtaki katika majumba yao. Lakini lau aqsama ala Allah la abarra, huyo akinyanyua mikono hivi airudi mitupu pale pale, Mungu anatakabali. Kwa hivyo sisi tumemchukulia ni mwendawazimu, tukamfukuza katika majumba yetu na katika milango yetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mustajabu da'wa. Umeona? Hizi zote ni mizani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, lakini zote tumeziweka kando. Ndio lile tulilozungumzia katika khutba ya Jumaa jana, tukaacha marudio haya. Hadithi ziko wazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo kwamba ni wahi wa pili. Sisi tukaenda katika mizani ya jamii. Jamii ndivyo inavyomtazama. Umeona? Tukaja katika kipimo hicho. Huyu katika jamii hana cheo, huyu katika jamii ni waduni, huyu katika jamii ni hivi. Umeona? Sasa Sayyidina Umar aliposikia ile maneno amwambia, mwendazimu wewe yuko wapi tujulishe? Ambia yuko pande fulani anatuchungia wanyama wetu. Wakaenda mpaka huko Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Anta Uwais, wewe ni Uwais? Ashangaa Sayyidina Uwais. Nani? Kwa nini unaniulizia? Ambia naam. Akamwambia basi tuombe Mungu, tuombe maghfira. Allah, nyinyi ni nani? Wanajitambulisha. Amirul Mu'minin mwenyewe unkuja paka hapa, ungeniitisha tu ningekuja. Akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituhusia tukutafute utuombee. Akalia, kaathirika, Rasulullah amenitaja. Rasulullah ndo aliwapa wasia kama huu, bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini angalia mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na ilaka kubwa aliyokuwa nayo kati yake na Mola wake na amali nzuri aliyoifanya katika birrul walidaini, kuwafanyia wazazi wake wema, ambayo kwamba ilimzuia hata kupata daraja ya suhba. Yani yeye alikuwa yuko tayari ataka kwenda zake Madina kwa karibu na Mtume, lakini kwa sababu ana wazazi lazima awahudumikie, hakuweza kwenda. Kwa hivyo kule kuwahudumikia wazazi wake ikawa ni sababu ya yeye kutomuona nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kuwa karibu na yeye. Lakini angalia imempa daraja gani? Yeah. Akafika daraja mpaka anatafutwa na makhalifa kuombea tu. Kwa hivyo khafidhatun rafi'a, siku hiyo ikifika kiyama kitateremsha wale Tuliokuwa tunawaona sisi hapa duniani kuwa ni wa juu, na kitawanyanyua wale ambao kwamba sisi hapa duniani tulikuwa tunaona ni wa chini. Mambo kule ni tofauti kabisa. Unaona? Sisi hapa tulikuwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingi tu, qala almala'u alladhina kafaru, qala almala'u alladhina istakbaru. Hii almala utaiona imetajwa sana katika Al-Qur'an Karim. Almala ni nani? Almala ulama watuambia ni wale mabwenyenye, ndo vichwa katika jamii, wenye kumiliki mali, wenye uongozi, wale ndio nani? Almala. Kwa nini wakaitwa jina hili? Baadhi ya maulama wanatuambia kwa sababu malaa imejaa, sio? Imejaa. Kwa hivyo yamlauna aluyun, wanajaza macho, yani mtu akiwaona, oh, yani anajaa katika macho yako, hakuna kama huyu, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo kutangulizwa. So, kwao walikuwa wanaochukulia ndo nani? Ndo mala. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia nini? Alladhina istakbaru, walofanya kibri kwa Mungu mutakabbirin. Qala almala'u alladhina kafaru, waliokufuru kwa Mwenyezi Mungu ni kufari. Alafu sasa huko kuna kwenda kunageuka sasa, mambo yanakuwa tofauti. Yani wao walikuwa wanaona mambo yao yamekuwa mazuri hapa duniani, wamepewa labda mali, uongozi, basi na huko kwengine pia takuwa mazuri vile vile. Washajitia paka katika pepo. Tena wengine hukuambia bana, dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni yani ukiona hapa duniani tupewa kiwingu cha pesa, maisha yetu mazuri, tuko kwenye starehe, basi ujue kwa akhera ndo mvua yenyewe sasa itateremka. Sasa wakifika kule wao wanajiona watakuwa katika dini, katika janna. Alafu madamu wao wamejiona hivyo, ina maana wengine watakuwa wapi? Katika jahannam, waliyadhu billah. Lakini wakifika kule wanaona mambo kinyume, tofauti, wanajipata wao sasa wako kwenye jahannam. Na kwa sababu wamejipata wako kwenye jahannam, wanaanza kuwatafuta wale waliitakidi watakuwa katika jahannam, wanaanza kupiga macho. Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, wakasema mbona hatuwaoni wale watu gani ambao kwamba tulikuwa tunawahesabu ni katika waovu. Kwa hivyo wao walipokuwa duniani waliwahesabu hao watu ni katika waovu, na maadamu ni waovu katika macho yao, mashukio yao ni wapi? Motoni. Sasa wamefika wao motoni, wanaanza kuwatafuta wale walioitakidi ni watu wa motoni, lakini kumbe hawako pale motoni, wako wapi? Peponi. Khafidatun rafi'a. Yule wao, wale wao ambao kwamba walioteremsha hapa, Mwenyezi Mungu amewanyanyua, wako katika daraja za juu za pepo. Na wao waliojinyanyua huku na kujiona kwa juu, Mwenyezi Mungu amedidimiza katika darakati za moto. Unaona vipimo tofauti kabisa. Saidina Saleh kaumu yake walimwambia nini? Masomo tunao mingi katika visa vya mitume na aqwam zao katika Qur'an al-Karim, yahitaji mazingatio tu. Saidina Saleh watu wake walimwambia, laqad kunta marjuwan fina qabla hadha. Nini maana ya maneno? Sisi tulikuwa tukupa heshima yako, tukuona ni mtu wa kisawasawa, tukuchukulia kuwa ni mtu wa juu. Ya Latif, nyinyi mnatazama hivyo? Mimi kwangu si muhimu nyinyi mnatazama vipi. Mwanzo lilikuwa hivyo kwenu, Kabla hadha, ina maana sasa una maana yote wewe, ushakosa thamani kwetu. Kwa hivyo kabla muda mchache ama kabla muda fulani alikuwa yuko wapi? Wamemnyanyua, sio? Kisha alipowakataza ile haramu akasema tanhana ila akhiri al-aya, tukataza kuabudu waliokuwa wanaabudu wazee wetu. Walipokuwa wamepingwa katika yale shahwa yao, wakarudi wakasema nini? Sisi hatukuthamini tena, wewe huna cheo tena. Wakamteremsha. Sasa wewe nani mpaka upandishe ushukishe? Unaona? Yule mmoja alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, inna madhi zain wa dhammi shain. Angalia wewe Mtume, mimi nikisifu na pamba, Sifa zangu za mpamba mtu. Wadhammi, na nikitusi mtu nikimsema kubaya, shain, namchafua chafua, namharibia sura kabisa. Ndimi zetu katika jamii. Mpaka kumefikia kuna kitu kinaitwa thaqafatul isqat. Kuna culture ya kubwaga fulani, njoo tumchafueni chafueni tumwangushe huyu. Unatafutiwa tafutiwa visababu na nini, unategewa mitego, haya unabwagwa. Ni thakafa iko katika jamii. Sasa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna madhi zain wa dhammi shain. Mtume anamwangalia anamsikitikia, anamwambia dhaka Allah, hilo la Allah, si lako hilo. Mwenyezi Mungu akipamba mtu atanyanyuka, atapambika, na akimbwaga mtu anaanguka tu, si lako wewe hilo. Katika majina ya Mwenyezi Mungu ndo tuna al-Rafi' na al-Khafidh. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kunyanyua na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kushukisha ama kuteremsha. Kwa hivyo wale mabwana anamwambia Sayyidina Saleh, laqad kunta marjuwan fina qabla hadha. Sayyidina Saleh anawajibu nini? Anamwambia fama tazidunani ghaira takhsir, nyinyi hamunizidishi zaidi ya hasara tu. Yaani mimi sio natafuta cheo kwenu, mimi kwenu nyinyi hakuna nitakachokipata isipokuwa ni hasara. Mimi ikiwa najali nitakuwa natazamwa na jicho, basi najali jicho la Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijali la mwingine. Mmoja katika mashaikh zetu alikuja bwana kwake akamwambia, umeshuka cheo chako kwangu, sivyo vile nilivyokuwa nakuchukulia wewe. Sasa kwenye macho yangu, kwenye jicho langu, amwambia saqatta min aini, umeanguka katika jicho langu. Sheikh alimjibu akamwambia, oh, jicho moja tu, fanya na hili la pili pia, na nianguka katika yote mawili. Mimi wafikiri na haja na macho yako, mimi najali jicho la Mungu, atanitazama vipi, ataniona katika hali gani? Anaambia macho yako, kana macho yako. Kwa hivyo khafidatun rafi'a, siku ya Kiyama katika sifa zake, taban sifa ya kunyanyua na sifa ya kuteremsha ni sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika lugha hunasibishwa mara nyingine na nini? Na zama. Kwa hivyo ukifika ule wakati wa Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua baadhi ya watu na atawateremsha baadhi ya watu. Itabainika sasa ile mizani ya kihakika walokuwa wenye thamani katika jicho la Mola ni nani na walokuwa hawana thamani katika jicho la Mola ni nani. We angalia, tusende mbali leo, tuangalie haya matokeo tu yaliyotokea hivi karibuni. Kabla yatokee matokeo kama haya, yale majina makubwa makubwa tulikuwa tunatajiwa katika huu ulimwengu na tukaambiwa hawa ndo mubtakirun, hawa ndo wenye kuvumbua mambo, huyu sijui ndo aloasisi shirika fulani na huyu ndo alo create sijui kitu fulani. Majina makubwa makubwa yakanyanyuliwa, wengine wakapewa na vyeo vikubwa. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kutupa somo, kukaja kukariliziwa tu files za Epstein. Mara sikia kuna huyu ameandika barua ya kuresign, cheo chake amekiacha, sijui kuna yule anshikwa ametiwa ndani, huyu vipi. Wale ambao kwamba mizani zetu hapa walinyanyuliwa kwa ulimwengu mzima, watu wakaona hakuna kama wao, na wao ndio wenye kuendesha ulimwengu. Sasa mara ghafla vap wakajiona kwa chini. Khafidatun rafi'a. Naam. Kwa hivyo idha waqa'atil waqi'a, likitokea hilo tokeo ambalo kwamba tayari limepangiwa, kunasubiriwa tu wakati wake, hakuna nafsi yoyote ambayo kwamba itasubutu kukadhibisha, kwa sababu tayari litakuwa mbele ya macho yao. Na katika sifa zake litamweka kila mtu pahala pake, litamweka kila mtu pahala pake. Kwa hivyo yule ambaye kwamba alikuwa ni mwema, Mwenyezi Mungu atamnyanyua katika daraja za juu za pepo, na wale ambao kwamba walikuwa ni waovu, Mwenyezi Mungu atawadidimiza katika mashimo ya moto. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumza baadhi ya ishara zake ama alama zake siku hiyo ambayo kwamba zitadhihiri katika huu ulimwengu. Akatuambia idha Rujjatil ardu rajja, pindi ardhi takitikiswa, kutikiswa. Kule kwingine tuombe idha zulzilatil ardu zilzalaha. Na kwingine akatuambia inna zalzalata saati shay'un adhim. Inshallah kuanzia hapo na aya zinazofuatia tutakuja kuona katika darasa itakayofuatia, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. نعم سيد.
Inna yawman inda rabbika
كألف سنة.
Sasa na hii tukio ni moja, je, itakuwa ni miaka 1000 sisi mpaka kuingizwa peponi peponi motoni motoni kuingizwa?
Ya salamu sallim. Sayyida anauliza, tumeambiwa katika Qur'ani wa inna yawman inda rabbik, na siku kwa Mola wako ka alfi sana, ni kama miaka 1000. Je, kutokana na ukubwa tukio kama hili, na maana sisi tutaka muda wote huo miaka 1000 mpaka kuja kuingizwa kama wanaoingizwa peponi na wapi? Na ule muda atakaochukua mtu katika hisabu kufanyiwa na nini, ndio uta depend. Imekuja katika baadhi ya athar kuna watu wataswali dhuha peponi, yani ikifika wakati wa ishraki tu ile siku mwanzo mwanzo tayari washaingizwa peponi, dhuha yao wanaisalia kusha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kumekuja baadhi ya athari, hiyo siku moja. Kuna kuja baadhi ya athar, kuna watu wataingia peponi baada ya hesabu ya miaka 500. Sasa ikiwa miaka 500 kwa miaka hiyo itakuwa si mchezo. Ya salamu salam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima atuchukulie kwa juu, asichukue kwa details. Wema walikuwa wakiomba khudh minni jumala wala tutalibni bitafsil. Ya Rabbi, mimi nichukulie kwa juu juu tu, usinichukulie kwa details. Kwa sababu imagine ifanywe hesabu yako ya leo tu, acha miaka iliyopita wala itakayokuja. Kuanzia asubuhi uamke wewe, lishikwe neno moja baada ya lingine ulotamka, haraka moja baada ya jingine, kitendo kimoja baada ya chingine. Hiyo hesabu yachukua muda gani? Haya, siku moja baada ya nyingine mpaka umri wako wote. So ukija ukifanywa hesabu kwa details hauponei, wenyewe wanasema. Imekuja katika hadithi, man nuqisha alhisaba udhib. Man nuqisha alhisabu udhib, yeyote yule ambaye kwamba atafanywa hesabu hivyo kwa details ataadhibiwa tu, hatokiwi patu. Siku zote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa adkhilna aljannata min ghairi hisab wala sabiqati adhabin wala iqab. Ya Rabbi, tuingize peponi bila hisabu wala adhabu wala iqab. Amin ya Rabb.
Katika aya ya Qunut, zile aya tayari zilikuwa ni masala ya kwa nini tuambia kwamba lazima hiyo itakuwa vipi kabla ya sasa. Je, sasa hii sura ya Kiyama ina fungamano gani na riziki? Kwa sababu tuambiwa kwamba kuna hadithi kuonyesha kwamba hakuna wakati na vile vile suala la
Ina sababu huko mbele kumetajwa zile ayat za faraitumul maa alladhi tashrabun faraitumun nara allati turun. Mafungamano ya riziki iko katika zile aya, kama tutakavyokuja kuona tukifika sehemu yake.
Kule kumeanza na mwanadamu mwanzo wake ikaishia kwa kiyama, huku inkuja kinyume, imeanza na kiyama kisha ikaja kwa uhai wa mwanadamu na neema alizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر.